So kwa hivyo, as I continue, honorable members, ninawashukuru sana. Let us maintain tolerance. My opinion is not your opinion as far as democracy is concerned. It is only the Republic of Kenya, our loved Kenya, nchi ambao sisi tuna preserve democracy, ambapo mtu anakukosea, mnarudi kwa katiba, mnakaa chini, mnasikizana, unamwambia unafaa kuwa huku, unafaa kuwa huku. Angalia nchi kama South Sudan, Somalia na the rest ziko na shida tupu, lakini pia ninaomba kama bunge la mwananchi sisi pia tukuwe na hiyo heshima. Mr. Speaker, mimi nikirudi kwa hii budget ambayo inaenda kusomwa, ningependa kusema hivi. Watu walikuwa wanauliza nimepeleka wapi picha. Picha itakuwa nitakosoa serikali kama niko na picha pia hapa. Mr. Speaker, mimi ningependa kuambia Mbadi ya kwamba usipitishe usipeleke hiyo kwa National Assembly hiyo budget ya huu mwaka kama hujaileta hapa. Vile ulijitembeza miguu zako wewe mwenyewe ukakuja hapa bunge la mwananchi tukakuuliza maswali tena, the same same hiyo agenda uibebe uilete hapa. We have our able bunge la mwananchi president, we have all the stakeholders, we have our speaker. Tuichambue hapa kwanza, because it is only this kikao ambao wananchi wanakutana hapa baada ya kazi. Hao wengine wako busy, sisi tunaendanga kwa nyumba kuambia. Wakitoka hapo wanaingia kwa hizi media, online media, wanaona hey, leo huyu amesemaje, huyu jamaa wa picha amesemaje, huyu nani amesemaje. So kwa hivyo they learn from us. We are here representing them as far as you present them at the National Assembly. So kwa hivyo Mbadi, wherever you are, wewe kama utashughulika mambo ya kutengeneza hiyo mkakati ya financial nini budget, leta hapa tuipige msasa na tupatie budget. Sisi hatutafanya vitu za bure. Sisi pia lazima tuangalie mafuta ya kuelekea hapa na pale. Therefore, Mr. Speaker, nikirudi kwa mambo ya nini ya siasa ya kawaida, mambo ya Ruto kumaliza miaka 10 si kitu ambayo tutajirudia rudia. Miaka 10 it is unstoppable. Hiyo hakuna ujanja, hiyo tukubaliane kwamba honorable members, even though my opinion is not your opinion, lakini kubaliana nao. Miaka ni 10 hapa, hakuna ujanja. Let us be fair with this man. Kibaki tulimpatia miaka yake 10, ingawaje tulimfinyafinya 2007, lakini baadaye tukamhurumia. Uhuru the same, Maraga akakuja akamfinya, lakini tukasema hapana, hata kama amemfinya wacha tumhurumia, akamaliza. Je, nani William Samoei Ruto si pia tumhurumie bwana, amalize miaka 10 ama namna gani? Nawaomba tafadhali, mmekataa. Haya ni nyinyi mmesema, sio mimi. Kama ni nyinyi mmesema, Ruto amesikia, wamekataa. So kwa hivyo kama amekataa, mimi sina cha kufanya. Mimi kazi yako ni kubeba tu hii picha yako, na hii kufikie, maana sisi tumeenda pale UDA party, chama ambayo ni ya wananchi, na kuna mikora mingi pale wamevuruga sisi. Yuko mwanamke anaitwa Patience, amesumbua sisi kama nini. Yuko mtu anaitwa Chemelet, huyo mtu anajua kukaribisha watu. Mr. Speaker, let me continue by saying this way. The President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, I always say that the presidency is a symbol of national unity. Kama hupendi Ruto, heshimu hiyo ofisi. Lakini Ruto pia tunakuambia heshimu vijana. Mimi nikakwambia mimi ni rafiki yako, hakuna siri. Mimi ninavaanga picha yako kwa shingo, lakini kwa heshima ya hii suti yangu leo sitaiweka. Leo nakuchambua tu polepole hapa. Ruto, tafadhali angalia vijana, vijana ni wengi. Ukiangalia population ya saa hii, 90% of the composition of the population of this nation that the youth, na vijana wanalia sana kusema kweli. Mimi nimezunguka Kenya leo, nimekuwa Kayole, nikatoka Kayole nikaenda Mwiki, nikatoka Mwiki nikaenda Githurai, nikatoka Githurai nikaenda Kasarani, Roysambu, nikateremka kule chini Ngomongo, nikatoka Ngomongo nikaenda kule Coach. So hapana, nilikuwa naangalia hii watu wanalalamika na Ruto, shida ni nini? Tunaweza kaanga hapa bunge la mwananchi, mimi nikivaa picha ya Ruto, kumbe watu wamekasirika kwa ground. So kwa hivyo Ruto, ground ni mbaya. Brother, mimi sitaki kuficha, ground ni mbaya. Brother, ground ni mbaya. Ground ni mbaya brother, mimi nakwambia ukweli, ground ni mbaya. Na wachana hii mambo nang'ang'ana na wazee. Huyu msaji hakuna kitu atakusaidia. Wewe tangu hakuna kitu atakusaidia. Baba Raila Amolo atakusaidia because ako na chama cha ODM, na ODM unajua ni nini? ODM ni vuguvugu.
So kwa hivyo Raila amejiokoa na chama, huyu endelea kukaa na yeye. Lakini venye umekuja ukakaa na Raila ukasahau vijana bwana, umejisahau. Na wewe unakumbuka hii Gen Z, hiyo vuguvugu ya Gen Z ilikuwa noma, ilikuwa noma sana. Hata mimi nikakuhurumia, nikavaa hii picha yako nikasema hapana, huyu mtu lazima tumpanguze machozi. Mimi nilikupanguza machozi, lakini manze bana, ground inachoma. Mimi wacha nikwambie tu ukweli brother, unless wewe kama utakaa chini na hao vijana ufikirie story yao, lakini kama utaendelea tu wewe unaenda hivyo hivyo wenye wanaenda na hiyo mtaratara, hatujakataa. Kama kwetu Busia umefanya maendeleo, nimeona. Kisumu umefanya maendeleo, nimeona. Western, hata area zingine umerekebisha, hata watu wa Mombasa uliwarudishia ile bandari, lakini kuna vitu zingine hujashughulikia story ya vijana, na vijana ni wengi. So kumaanisha ushuru mingi inatoka kwa vijana. Ukienda kule industrial watu wanachapa kazi kwa hizo industry ni watu gani? Si ni vijana? Investor akikuja hapa watu hata supply labor ni watu gani? Ni vijana. So kwa hivyo issue ya vijana kaa nayo, uisuluhishe. Na mimi sitakudanganya, kama Maniso nakuletea ripoti na hiyo ripoti unaikagua alafu nailenga, ni kubaya brother. Na mimi naambia vijana, it is not too late. Huyu jamaa tumpatie tu heshima, mimi simgongi, ingawaje namrekebisha. Unajua rafiki mzuri ni ule anakuambianga ukweli kuliko hao wenye wanamdanganya na mzunguka. Itumbi aache kukudanganya, Itumbi akwambie ukweli. Itumbi ache ukora. Hii mambo ya kudanganya president achana nayo, ni kubaya bana. Mimi niko hapa kwa ground, navaa hii picha hapa kwa ground, kwa nyasi, niko grassroots. Ninaona hii story ni mbaya sana, kumechemuka. Manze, tafadhali shughulikia story ya vijana. Kuna appointment zinaendelea, appointment zinaendelea, hutaki kuweka vijana. Kuna Kenya Railway, kuna jamaa mwingine hapa amekaa kwa hiyo kiti ya MD mpaka amezeeka na nyambia tu kwa hiyo kiti. Ukienda hizo parastatal zote unaona hizo ofisi ni wazae. Ukienda kwa hizo boards zote za parastatal ni wazae. Hao vijana utawaweka wapi? Na wanaendelea pia kuzeeka na wanazaana. So kwa hivyo in future kutakuwa na crisis kubwa sana. Mr. Speaker, mimi kulingana na frustration yenye ninapata kwa chama cha UDA, mimi nitafikiria watu wa bunge tutengeneze chama chetu. Through our able president, bunge la mwananchi, sijui ako wapi. Bunge la mwananchi president, mimi naona tutengeneze chama yetu. Frustration ni mingi huku. As far as nani a senior member Nganga ni mwanachama wa ODM, hajatoka. Mimi nakuanga UDA. Kuna wale wengine wanakuanga chama hii, chama ya Jubilee ya nani? Simuko. So kwa hivyo si frustration mnazipitia. Hata sisi, hata mimi ile frustration na mnapitia huko, hata mimi ndio napitia kwa UDA. So kwa hivyo Ruto, mimi frustration napitia kwa chama. Na very soon vile kunaenda, hii Kenya haitaki makasiriko. Mimi siwezi shinda nikilialia. Vyama ni mingi. Asante Mr. Speaker.
Thank you, thank